Ambavyo jana Priscilla mpenzi wa Jux alivyoondoka hapa Tanzania kurejea huko kwao nchini Nigeria na kuweza kuonekana katika video mbalimbali ambazo zilimuonyesha akiwa airport, akiwa amesindikizwa na ndugu wa Jux pamoja na Jux mwenyewe wakiwa wameweza msindikiza kipenzi chao huyo Priscilla kurejea huko kwao nchini Nigeria. Kama unavyojua kwamba mama yake na Jux ni mama mwenye mdomo kwelikweli, alikuwa ana mdomo sana kwa wapenzi wa Jux na alikuwa akimchagulia Jux wanawake. So bana, hatimaye Priscilla ameweza kupendwa sana, nyota zimeendana na mama yake na Jux na ameweza kuonekana wakiwa wana upendo sana tangu Priscilla alivyokuja hapa Tanzania kutambulishwa mara ya kwanza. Mama yake na Jux alimpokea kwa mikono yote miwili mdada huyo Priscilla kutokea huko nchini Nigeria, Jux ambaye aliweza kumleta kwa ajili ya kuweza kumtambulisha kwa ndugu na marafiki wa karibu. Sasa jana waliweza kuonekana wakiwa pamoja wakiwa wanamuaga mama yake na Jux akiwa anamuaga mkwe wake huyo Priscilla kuweza kumpeleka mpaka airport kwa ajili ya kuweza kuondoka kuelekea huko kwao nchini Nigeria. Na ongea mpaka sasa tayari Priscilla yuko kwao nchini Nigeria, kwa sababu jana jioni aliweza kushare posti hii akiwa hapo airport kujiandaa rasmi kurejea huko kwao nchini Nigeria. Priscilla ni mwanadada ambaye amekubalika haraka sana katika familia ya Jux, hasa kwa upande wa mama yake na Jux. Mama yake na Jux amempokea Priscilla kwa mikono yote miwili tangu mara ya kwanza walipofahamiana. Jux alipomtambulisha Priscilla kwa mama yake huyo alipokuja kipindi cha kwanza kabisa Priscilla hapa Tanzania weza kupokelewa kwa mikono yote miwili. Ndugu marafiki wa karibu wa Jux walifurahi sana kuweza kumuona mkwe huyo Priscilla akiwa ameweza kufika hapa Tanzania na kumuona Priscilla mwanamke mwenye adabu, mwenye upendo mkubwa, ambaye anaheshimu kila mtu. Ndicho kimemfanya Priscilla aweze kukubalika sana katika familia ya Jux, haswa kwa upande wa mama wa Jux. Walikuwa wanamhofia kwamba huenda Priscilla akakataliwa na yeye na mama yake na Jux, lakini mashallah nyota zimeendana. Mama yake na Jux ameonekana kumpenda sana mkwe wake huyo mpya, mwanadada huyo kutokea huko nchini Nigeria. Na hili ni onyo ambalo pia inasemekana kwamba mama yake na Jux hawapendi wanawake wa Kitanzania, na ndio maana alikuwa akimkataza Jux kuwa katika mahusiano na wanawake wa Kitanzania kwa sababu ni Waswahili mno, na aliweza kumwambia kwamba amletee mwanamke nje ya Tanzania, na Jux akawa ameweza kupambana kwelikweli na hatimaye akawa ameweza kumpata huyo mwanadada kutokea huko nchini Nigeria ambaye ni Priscilla, na hatimaye akawa ameweza kuja kumtambulisha. Na mara ya kwanza kabisa mama yake na Jux aliweza kumkubali kwelikweli Priscilla, kuweza kumuonyesha upendo mkubwa na kuonyesha kwamba tayari amemkubali na tayari amemruhusu mwanae huyo Jux sasa kuweza kufunga ndoa na mrembo huyo Priscilla, kwa sababu ameshamsoma tabia zake na amejua kwamba tabia ya dada huyo ni nzuri sana, anaheshimu kila mtu. Lengo la Priscilla kuja hapa Tanzania kukaa miezi mitatu ilikuwa ni lengo kubwa la ndugu wa Jux kuweza kumsoma tabia, kama ana tabia mbaya basi wajue, ama kama tabia yake hairidhishi kuweza kuwa na Jux basi wajue. Na tayari mamake na Jux amesha muona kwamba ni mwanamke ambaye anafaa kwa miezi yote mitatu ambayo Priscilla amekaa hapa Tanzania. Mamake na Jux ameshamsoma tabia zake vizuri na ameweza kukubali kwamba Priscilla ni mwanadada mrembo mwenye tabia nzuri na heshima. So bana, ni ruksa kwa sasa Jux kuweza kufunga naye pingu za maisha. Na jana ameweza kuonekana Priscilla akiwa airport akirudi sasa kwao huko Nigeria kwenda kuanza kwa maandalizi hayo, na atakaporudi tena huku Tanzania basi mambo ya ndoa yatakuwa tayari yameiva. Itakuwa ni ruksa sasa kwa Jux kuweza kuvuta jiko kuweza kumuoa mrembo huyo Priscilla, na ndoa itafanyikia huko Nigeria. Bwana ataondoka hapa na ndugu zake wa karibu kwenda kumfata mwanamke na hatimaye watakuja kumalizia harusi hapa Tanzania. Priscilla kuweza kufunga pingu za maisha na Juma Jux kuweza kuoana sasa, kuweza kuishi mke na mume. Hili ni jambo kubwa ambalo linasubiriwa kwa hamu na mashabiki.
Mbalimbali pamoja na ndugu wa Jux kuweza kushuhudia kwamba ndugu yao huyo na yeye pia anaingia katika ndoa kama ilivyo kwa wasanii wengine. Baada ya familia ya Jux kuweza kumkubali Priscilla, hasa kwa upande wa mama yake na Jux ndio walikuwa wakimhofia kwa sababu amekuwa akimchagulia Jux wanawake. So bwana, safari hii mama huyo ameweza kugonga mwamba kuweza kukutana na mwanamke mwenye adabu kwelikweli na mwenye heshima zote, mrembo huyo Priscilla, na hatimaye kuweza kupata kibali cha kuolewa na Juma Jux. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.